Habari mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Utafiti uliofanyika mwaka 2012 na kuhusisha wilaya 50 nchini Tanzania umebaini kuwa asilimia 9.1 ya Watanzania wenye umri wa kati ya miaka 25 na zaidi wanaugua ugonjwa wa kisukari. Takwimu hizo zimetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania Dr. Hussein Mwinyi wakati alipokuwa akizungumza katika maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa kisukari duniani.
Ndugu wananchi, ili kuzuia ugonjwa wa kisukari na maradhi mengine yasiyo ya kuambukiza, ni muhimu kufuata kanuni za afya ambazo ni ulaji bora na mtindo bora wa maisha ambao ukifuatwa vyema huweza kwa kiasi kikubwa kuzuia mtu kupata kisukari au kwa mtu ambaye tayari ana ugonjwa wa kisukari kupunguza uwezekano wa kupata madhara makubwa ya kiafya. Ndugu wananchi, serikali inaendelea na utekelezaji wa sera ya afya ya mwaka 2007 ambayo inalenga kutoa huduma kwa wagonjwa kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo kisukari kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani ya nchi na wa kimataifa.
Dr. Mwinyi amesema katika nchi 10 zinazoongoza barani Afrika kwa idadi kubwa ya wagonjwa wa kisukari, Tanzania inashika nafasi ya 8, jambo ambalo amesema ni hatari iwapo Watanzania hawatabadilisha mfumo wa maisha unaosababisha kuwa katika hatari ya kupata kisukari. Tuendelee na Kurasa. Watoaji wa huduma ya unyonyaji wa maji taka katika sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam wametahadharisha uwezekano wa kutokea kwa magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu kutokana na tabia ya kutiririshwa mitaani kwa maji ya vyooni, hali inayochangiwa na vikwazo vinavyowapata katika mabwawa ya kumwagia maji taka. Wakiongea na Kurasa, watu wa huduma hiyo wamesema kuwa kumekuwapo na uhaba wa mabwawa ya kumwagia maji hayo, huku halmashauri za jiji pamoja na manispaa zake zikishindwa kuwapa suluhu juu ya nini kifanyike, hali inayopelekea watu kuzibua vyoo vyao na kutiririsha maji kutokana na kukosa huduma hiyo au huduma hiyo kuwa ya ghali.
Kuna magonjwa mengi ya mlipuko kama kipindupindu, magonjwa mengi tu yanatokea. Na kuna sehemu nyingine kama kimfano mahotelini hawezi siku tatu hajanyonya maji. Kwa kila siku kuna hoteli zingine kila siku lazima unyonye maji. Sasa endapo sisi tutakapogoma kwa muda wa siku tatu, wale wenzetu kila siku lazima wanyonye maji, inakuwaje? Wanakuwa kwenye hali gani wao? Wengine huwa wanafanya kusudi kufanya hivyo, kutiririsha maji. Na kuna wengine vile vile wanaona kwamba hii hela ni bei kubwa. Hawezi mtu kutoa 200,000 yake maji kutegeta kupeleka nani. Na kule kuna pampu nyingi, wanachukua pampu wananyonya maji kutiririsha kwenye mtaro. Hiyo mara nyingi ndio kuna watu washashtakiwa kutokana na swala hilo.
Kikubwa zaidi tulikuwa tunaomba serikali tusikilize kufungua mabwawa ambayo yametuzunguka. Mabwawa ambayo yamekuzunguka kwa wananchi waliotuzunguka. Tungefungua mabwawa ambayo karibu na wananchi, kwa mfano mabwawa ya Mikocheni, mabwawa ya Mabibo, na bei nazo zingeshuka bei. Na huduma ingekuwa ni rahisi zaidi kumhudumia wananchi.
Hata mimi ninavyoona kule mbali na pesa ndio pewa ndogo, na mimi pesa naitaka, naweza nikamwaga hata hapa. Je, mnafurahi kitendo hichi? Kwa hiyo tujitahidi, serikali kama serikali tuangalie, hii ni huduma muhimu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kukosekana kwa taarifa sahihi ya namna ya kutumia fursa zilizopo katika taasisi za kifedha ili kujikwamua kiuchumi kwa wanawake ni moja ya sababu za wanawake kushindwa kufanikiwa kuwekeza katika biashara kubwa nchini Tanzania. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa asasi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na maendeleo ya wanawake nchini Tanzania, Bi Vida Nasari Mdolwa, wakati akieleza maandalizi ya mjadala unaotarajiwa kutoa mwongozo kwa wanawake kufanikiwa katika nyanja mbalimbali, mjadala utakaofanyika Jumamosi wiki hii jijini Dar es Salaam.
Kitu kikubwa tunachoenda kufanya ni kutoa information. Kwa hiyo katika kila information labda tunaweza tukawa tumekutatulia tatizo lako la finance, labda tunaweza tukakutafutia tatizo lako la kitu chochote ambacho wewe unacho, kwa sababu nyanja ziko nyingi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.